Mambo vipi Tanzania, it's your girl Kido on Info TZ, ambapo tunakutana kila siku, kila wiki kupata zile info kali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania kuhusiana na wasanii na pia soko zima la muziki. Subscribe on our YouTube channel Jiachie TV, like and comment. Also share with anyone unayetaka naye apate info kali kutoka TZ. That's what's up. Twende kwenye story yetu ya kwanza ndani ya this week. Yo, what's up? Moja kati ya info ambazo zimetrend ndani ya wiki hii hapa ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz pamoja na Nandy jana April 19 kufikishwa katika mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kujuzwa mambo kadhaa kuhusiana na sheria za kimitandao, ambapo wao wawili hao wameonekana kwamba wamekuwa wakizivunja hizo sheria mara kwa mara kwa kuposti video ambazo hazitakiwi wala na ziko kinyume cha sheria. So Diamond Platnumz jana na Nandy walitumia nafasi hiyo kuomba msamaha wa Tanzania kwa video ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz ni hichi ambacho alikisema wakati akiongea na waandishi wa habari. Mimi ni miongoni mwa mabingwa wa kiki, najikubali na najua drama ninazo kila siku, lakini tunaziweka vipi zisiende kuwatia dosari viongozi ambao wanapambana kuhakikisha sanaa yetu inafika mbali, amesema Diamond Platnumz, kwa sababu ikienda kwa mazingira ambayo yamezoeleka huko nyuma, unawavunja moyo viongozi ambao wanapigania sanaa yetu fike mbali. So that's what Diamond Platnumz alisema jana katika ofisi za mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA. Kwa naomba tuwapokee wasanii hao kwa mikono miwili kwamba hakuna video chafu ambayo itasambaa tena mitandaoni, na ni fundisho kwa wasanii wote ambao wanafanyaga mambo kama hayo. Alright, hii ni Info TZ na mimi Kido the Boss ndo nayekuletea info hizo.